Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Ni Dominika ya pili ya Pasaka, lakini ni Dominika inayoitwa Dominika ya huruma ya Mungu. Tunapofurahi, tunaposhangilia, tunaposherekea huruma ya Mungu kwetu sisi wanadamu, upendo wa Mungu ambao ametupatia kwa kutuonea huruma, kutulinda, kututunza na kutupatia namna ya kujitunza na kuwa safi siku zote, kuwa katika neema siku zote. Huruma hii ya Mungu itusaidie siku hii na kwa maisha yetu yote. Lakini kwanza tupeleke nia zetu za misa, na hapa mimi ninatamka hizi nia tulizonazo, na wewe basi tumia muda huu pia kupeleka nia yako uliyokuja nayo mbele ya Mungu. Tunawaombea wanaparokia wote ili wakuwe katika fadhila ya imani, matumaini na mapendo, na katika majitoleo ya kweli na kumjua Kristo na kulipenda kanisa lao moja takatifu Katoliki na la mitume. Tunaombea maombi yetu mbalimbali tuliyoyaweka mbele ya altare. E Mungu, uyasafishe, uyatakase na utujalie tupokee basi yale tunayoyaomba kwa imani. Kwa heshima ya utukufu wa Utatu Mtakatifu, anaombea baraka na mafanikio katika imani na maendeleo kwa mume wake na mume, watoto na wajukuu wake. Imeombwa na Mama Kim. Anamuombea mjukuu wake Mikaeli Rafaeli, Mungu Roho Mtakatifu amuongoze katika masomo yake na katika mitihani yake, na pia anamuomba Mungu amponye na ugonjwa wa pumu unaomsumbua. Imeombwa na bibi yake. Kuomba uponyaji wa Mungu kwa wagonjwa wote wa familia ya Masenge na wagonjwa wengine wanaohitaji huruma ya Mungu. Imeombwa na familia ya Masenge. Anamshukuru Mungu kwa mema na baraka walizojaliwa na Mungu bila mastahili yao. Imeombwa na Winifrida Felix. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, mama wa msaada, anawaombea watoto wake Josephine na Jacqueline. Mungu Roho Mtakatifu awaongoze katika mitihani yao ya kidato cha sita ili waweze kufaulu vizuri. Imeombwa na Winifrida Felix. Wanamuombea mtoto wao Naomi, Roho Mtakatifu amuongoze katika mitihani yake ya kidato cha sita aweze kufanya vizuri na kufaulu vizuri. Imeombwa na wazazi wake. Wanamshukuru Mungu kwa yote anayowajalia katika familia, na pia wanamuombea mtoto wao Nixon, Roho Mtakatifu amuongoze katika mitihani yake ya kidato cha sita na aweze kufanya vizuri na kufaulu. Imeombwa na familia yake. Wanamshukuru Mungu kwa ulinzi na afya njema ya aliyomjalia mtoto wao Perfect kutimiza mwaka mmoja. Wanamuombea akue katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Imeombwa na Alois na Prosperity. Wanamuombea binti yao Roho Mtakatifu amuongoze katika mitihani yake aweze kufanya vizuri na kufaulu pia, na wanamuombea afya njema na utulivu wakati wa mitihani yake. Imeombwa na wazazi wake. Kuombea marehemu Felix John, Oliver Ntiluhemula, John Bakevia, Sekunda Bufinkiri na Magdalena John. Imeombwa na Winifrida Felix. Kuombea marehemu Crescencia John, Garos Felix, Godliver Felix, Lauren Nyagu, marehemu watoto waliokufa bila ubatizo na marehemu wote wasio na waombezi. Imeombwa na Winifrida Felix. Kuombea marehemu Anaroda Madicha, Prosper Masawe, Saslaus Masawe Margaret Masawe na Leone Mwacha, imeombwa na familia ya Dismas Masawe. Kuombea marehemu Novatus Shawe, imeombwa na familia yake. Kuombea marehemu Lawrence Mafuru, imeombwa na familia ya Shao. Kuombea marehemu Yuda Tadei Mbuya, Sebastian Mbuya, Benedicta Mbuya, Alphonse Mbuya, Barnabas Mbuya na Arbogast Mbuya, imeombwa na Valence. Kuombea marehemu Juliana Mbuya, Leila Mbuya, Reginald Mbuya, Ana Mbuya, Erasto Mbuya, Yohana Lawrence Kundi na marehemu wote waliosahaulika, imeombwa na Valence. Kuombea marehemu Pascal Mtei, imeombwa na Jumuiya ya Mtakatifu Simon Zelote. Kuombea marehemu Padre Timothy Maganga Nyasuru, imeombwa na Viwawa Bikira Maria Mama wa Huruma. Kuombea marehemu Erika Prosper Mtei, imeombwa na Jumuiya ya Mtakatifu Simon Zelote. Kuombea marehemu Tadeus Kalenga, Damas Kilenga, Titus Kilenga, Kalista Mtei na Modesta Pelagi, imeombwa na dada yao. Kuombea marehemu Joakim Peter Masenge, Mary Agata pamoja na marehemu wote wa ukoo wa Masenge, imeombwa na familia ya Masenge. Kuombea marehemu Profesa Sweetbert Kamazima, imeombwa na familia yake. Kuombea marehemu Atanas Rwekiza, Ponsian Rwekiza, Novelina Labendera, Philbert Kagaruki na Protas Mtayoba, imeombwa na dada yao. Na sasa tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha kwa madhaifu na mapungufu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha vema sadaka hii takatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi,
Nanyi ndugu zangu.
atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Sikukuu ya Pasaka, tunakuomba uongeze neema uliolijalia, ili wote watambue kwa uelewa sahihi thamani kuu ya ubatizo uliowatakasa, ya Roho aliyewazaa upya na ya damu iliyowakomboa, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 12 hadi wa 16. Kwa mikono ya mitume zilifanyika ishara na maajabu mengi katika watu, nao wote walikuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Sulemani. Na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao, ila watu waliwaadhimisha. Walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana, wengi waume na wanawake. Hata ikawa katika njia kuu kutoa nje wagonjwa na kuwaweka juu ya majamvi na magodoro, ili Petro akija, ngawa kivuli chake kimwangukie mmojawapo wa hao. Nayo makutano ya watu wa miji iliyoko kando kando ya Yerusalemu wakakutanika, wakileta wagonjwa wao, nao walioudhiwa na pepo wachafu, nao wote wakaponywa. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio: Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Israeli na aseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Mlango wa Haruni na waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Wamchao Bwana waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Sauti ya furaha na wokovu imo hemani mwao wenye haki.
Bwana utuokoe, twakusihi. E Bwana utufanikishe, twakusihi. Na abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana. Tumewabarikia toka nyumbani mwa Bwana. Bwana ndiye aliye Mungu, naye ndiye aliyetupa nuru.
Somo la kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza aya ya 9 hadi ya 11a na aya ya 12 hadi ya 13 na aya ya 17 hadi aya ya 19. Mimi Yohane ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Nalikuwa katika Roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukapeleke kwa hayo makanisa saba. Nikageuka nione ile sauti iliyosema nami, na nilipogundua niliona vinara vya taa saba vya dhahabu. Katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Nami nilipomuona nikaanguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama, ni hai hata milele na milele. Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Basi uyaandike mambo hayo uliyoyaona, nayo utakapo na yale yatakayokuweko baada ya hayo. Neno la Bwana.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akiisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomuona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakao waondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakao wafungia dhambi wamefungiwa. Walakini mmoja wa wale thenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemuona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari, na kutia kidole changu katika mahali pa misumari, na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani yake na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati, akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu. Ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wale wasioona wakasadiki. Basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Neno la Bwana. Naye akisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, ni Dominika ya pili ya Pasaka. Siku ya leo ni siku nzuri ya muhimu na ya maana kwetu, kwa sababu ni siku ambayo tunapoadhimisha na kukumbuka huruma ya Mungu.
Na Dominika hii ya pili ya Pasaka inaitwa pia Dominika ya huruma ya Mungu. Siku hii ndiyo siku ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliweka sakramenti nzuri sana, sakramenti ya kitubio, sakramenti ya upatanisho, sakramenti ya huruma ya Mungu, sakramenti inayotutakasa, sakramenti ya upatanisho inayotuondolea dhambi na kutupatanisha sisi na Mungu Baba. Na siku hii ni nzuri sana kwa sababu ya sakramenti hiyo. Kama vile tulivyokumbuka siku ya Alhamisi Kuu iliyopita, tulikumbuka kwamba ilikuwa siku ambapo Bwana wetu Yesu Kristo aliweka sakramenti ya Ekaristi Takatifu na sakramenti ya daraja takatifu na amri kuu ya mapendo. Leo ndio siku sasa ameweka sakramenti nyingine ambayo ni sakramenti ya kitubio au sakramenti ya upatanisho au sakramenti ya maungamo, sakramenti ambayo inatutakasa siku zote. Sakramenti hii ni sakramenti ya uponyaji. Ni kati ya sakramenti zinazoponya roho, hata mwili na hata maisha yetu ya siku zote. Mara nyingi mtu akipokea sakramenti hii anakuwa na afya ya mwili pia, sio afya ya roho tu. Afya ya mwili huipata vile vile, na uchangamfu wa akili na nafsi hutokea mara mtu apokeapo sakramenti hii ya kitubio. Lakini pia ni sakramenti ya wokovu, ni sakramenti inayotuokoa, ambayo inatutoa kwenye dhambi na kutuokoa na kutupeleka kwenye usafi na utakaso na kutuingiza kwenye neema na kutufanya tuwe safi wakati wowote. Siku hii ni nzuri sana kwa sababu Mungu aliifanya makusudi ili atupate mimi na wewe. Kutuumba ni kweli ametuumba, kutukomboa ni kweli ametukomboa, lakini tutabakije safi? Kwa sababu sisi ni wadhaifu na mara nyingi tunatenda dhambi. Na kwa hiyo Mungu akaona vyema kwamba watoto wangu hawa ili waendelee kubaki na mahusiano na mimi, ili waendelee kubaki wameungana na mimi, ili waendelee kubaki wako karibu na mimi, lazima niwatafutie kitu ambacho kitawafanya wanasafishika, alafu warudi tena kwangu, kitu ambacho kitawatoa kwenye utengano, kitu kitakachovunja ule mpaka, utengano unaoweza kujitokeza hasa baada ya kutenda dhambi, na badala yake kurudisha mahusiano, kuunganika upya. Na kwa sababu hiyo mimi na wewe tunaunganishwa upya pale tunapokosa, pale tunapojitenga kwa dhambi zetu, pale tunapojitenga kwa maovu yetu, tunaunganishwa tena kwa njia ya sakramenti hii ya huruma ya Mungu, ambayo ni sakramenti inayotuletea usafi wa moyo, inayotuletea utakaso, sakramenti inayotuletea utakatifu, sakramenti inayotuletea baraka, sakramenti inayotuunganisha tena na Mwenyezi Mungu. Sasa labda niseme leo mambo machache kuhusu sakramenti hii tu, na pengine nisiguse kitu kingine. Mengine tutaendelea kuhubiriana, lakini leo kama ni kuwekwa rasmi kwa sakramenti hii, mimi nizungumze zaidi hapo. Hivi mara nyingi kumekuwa na mahangaiko ya watu na mpaka tunajiuliza kwa nini tunaungama kwa padre? Kwa nini nisiungame moja kwa moja nimwambie Mungu mimi nimekosa hiki na hiki nisamehe? Kwa nini tunaendaga kanisani ama kuwatafuta mapadre? Kwa nini? Na pengine swali hili huwa limewahi kuulizwa. Hebu naomba nikuulize, umeshawahi kukutana na swali la namna hii, kwa nini mnaungama kwa mapadre? Tumewahi, sio? Majibu yenu yanakuwaje? Nani aniambie jibu moja, huu unawajibu nini? Si mmeshakutana nayo? Majibu yanakuwaje? Yupo anayeweza kuniambia? Ndiyo. Unaungama kwa Kristo kupitia. Vizuri sana. Anasema yeye wanawajibu kwamba mimi siendi kumuungamia mtu, ila naungama kwa Kristo kupitia Padre. Mwenzangu mwingine unajibu nini? Wala usiogope kusema. Au huwa tuna majibu yetu, kila mtu litakalo kuja saa hiyo ndio hilo hilo. Ndiyo, sio? Ehe. Ni kweli litakalo kuja saa hilo, mwingine unaweza kumjibu achana na mimi, acha kunisumbua. Mwingine anamjibu anamwambia, mmoja alisema, nawaambia mimi nimelima bustani yangu, nimepanda pilipili yangu iko huku kwako, wewe inakuwashaje huko nyumbani kwako? Cha kukuhusu wewe kitu gani huku kwangu? Niache. Pengine tuna majibu ya namna hiyo, au majibu ambayo pengine hayaeleweki. Mwingine anambia bwana, kila mmoja ana la kwake bwana, mimi achana nami. Pengine mwingine anasema huenda bwana, mimi sina majibu, nimezaliwa nikabatizwa nikajikuta niko ndani ya kanisa Katoliki, nafuata utaratibu, achana na mimi, nawe fuata kwako. Labda una majibu ya namna hiyo. Karibu kila mmoja huenda ana majibu yake. Ni vizuri, lakini ni vema tuelewe. Ni vema tuelewe kwa nini tunafanya namna hiyo. Ni kwamba tunafanya hivyo kwa sababu tunafuata utaratibu na amri ya Yesu Kristo ambayo Yesu mwenyewe aliuweka kwetu sisi. Yeye mwenyewe alituwekea amri hii alipotoa mamlaka leo, alipoiweka sakramenti hii, aliwapa watu uwezo na mamlaka, watu waliowachagua mwenyewe, watu waliowapenda, kama vile alivyowachagua watu akawaweka kwa ajili ya maadhimisho ya Ekaristi Takatifu, vivyo hivyo amewaweka watu hao hao kwa ajili ya maadhimisho ya sakramenti hii. Na kwa hiyo anayetenda ni yeye mwenyewe na wala sio yule mtu anayekaa pale. Anayetenda ni yeye mwenyewe ambaye amempa uwezo. Kwa hiyo tunafuata utaratibu wa Yesu Kristo na amri ya Yesu Kristo kwamba watu wataenda kuungama, ungamianeni dhambi zenu, anasema. Alafu nawa hawa watu wachache walioteuliwa wamepewa mamlaka. Yeye mwenyewe ana uwezo, lakini ameugawa ule uwezo. Yeye mwenyewe ana mamlaka, lakini ameigawa ile mamlaka kwa watu wake ili kazi yake iendelee kutendeka. Tukisema kwamba mimi nitaenda kwa Yesu moja kwa moja, tunadanganyana. Lakini yeye alituwekea nafasi hii. Tuna uwezo wa kusoma katika Injili ya Marko sura ya 2 aya ya 10 ambayo anaeleza kusema kwamba uwezo anao, na anasema hapa, lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Anayo amri duniani ya kusamehe dhambi, lakini ile amri ameiweka kwa makuhani wake, watu wake aliowaandaa, ambao amewaweka maalum, akawapatia sehemu ya daraja yake takatifu, wakawa sehemu yake, wanaitwa Kristo mwingine, ambao wana nafasi ya kutenda kwa nafsi ya Kristo. Wale tuliowatazama siku ya Alhamisi Kuu, kuwekwa kwa sakramenti yao ile ya daraja takatifu, ndio hawa ambao anawapa amri ya kuondolea dhambi hapa duniani. Kwa anasema mjue kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi, lakini amri ile anaipitisha kwa watu wake aliowachagua. Tutaendelea mbele alafu tutaona pia kwa nini imekuwa namna hiyo. Sasa si hapo tu, ametoa madaraka hayo kwa watu ambao amewaandaa yeye mwenyewe. Tunaweza kama leo tulivyosikia hapa alivyotoa, anasema pokeeni Roho Mtakatifu. Maana yake lazima kwanza awajaze neema ya Roho Mtakatifu. Na watu hawa wamepakwa mafuta, wakaombewa nguvu ya Roho Mtakatifu, wamelala chini, wakaombewa kwa maombezi ya watakatifu wote, alafu kisha hapo wakapewa nafasi hiyo kama alivyowaambia, pokeeni Roho Mtakatifu, wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Hii ni sehemu ya Injili ya Yohane sura hii ya 20 ambayo tumeisoma leo, aya ya 22 na 23. Na Yesu ametoa mamlaka hiyo na amri hiyo kwa watu hawa kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayetenda kazi ndani ya watu hawa. Roho Mtakatifu ndiye anayefanya kazi ya kutakasa na kuondoa, lakini katika uwepo wa watu hawa. Huyu anaweza akawepo hapo, lakini asifanye kitu chochote. Sasa anaendelea kusema pia, ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 18 aya ya 18 anasema hivi: amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa imefungwa na mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa na mbinguni. Uwezo na mamlaka anawapatia watu hawa. Tumsifu Yesu Kristo. Tuko pamoja? Inaeleweka vizuri? Maana yake swali hili wote tunakutana nalo, ni vizuri muelewe chimbuko lake. Si kwamba tu watu wamejianzia. Kuna watu wao wanadhani kwamba hii ni utengenezaji, kwamba kanisa Katoliki limejitengenezea tu kitu cha namna hii, limejiwekea tu kwamba utaratibu iwe hivi na hivi na hivi. Hapana, ni amri ya Kristo, ni fundisho la Kristo, ni utaratibu wa Kristo. Na kwa kuwa tunamuishi Yesu Kristo mfufuka, tuna haki, tuna sababu, tuna uwezo na tuna nguvu za kufuata mafundisho yake na kuyaishi. Na ndio maana na hili lazima tuliishi kama lilivyo. Mtume Paulo anaeleza vizuri zaidi juu ya hawa watu waliopewa hayo madaraka. Anaeleza vizuri juu ya hawa watu waliopewa hiyo mamlaka ya kuondolea dhambi na wanaosimamia hiyo sakramenti ya upatanisho. Ina majina mengi: upatanisho, kitubio, maungamo, tunaweza tukaita majina mengi. Sasa unaweza kusoma waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 4 aya ya kwanza. Anazungumza hivi, ndipo mjue kwamba hawa watu wamepewa hiyo mamlaka na kwamba tunapaswa kuifuata. Anasema, mtu na atuhesabu hivi kuwa sisi ni watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Mtume Paulo anasema sisi ni watumishi wa Kristo na mawakili wa siri. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mtu aliyewahi kuambiwa aungame waziwazi? Naam. Kuna mtu ambaye huwa anaenda kuungama waziwazi akasimama mbele akasema, jamani, mimi naungama dhambi zangu waziwazi namna hii? Bali kila mtu anaenda, naam, anaenda kwa siri, anasikilizwa kwa siri, alichoungama ni cha kwake, siri yake mwenyewe, anachokutana nacho ni siri yake mwenyewe, na anatoka hapo alichoambiwa ni siri yake mwenyewe, na anatoka na siri yake ye mwenyewe, na yule ambaye alikuwepo pale kusikiliza hajui chochote. Una uwezo wa kumkata hadi pua ukaiondoa, lakini hutasikia chochote kutoka kwake. Sijui kama mlishawahi kusikia mtu anasema, anasimama anasema fulani alikuja kuungama hivi. Mshawahi kusikia? Mshawahi kusikia mtu anasimulia dhambi za watu? Hata masikio yake mtayaondoa, hata macho yake mtayatoboa, lakini atabaki hawezi kusema chochote na hajui chochote. Na hata wakati mwingine watu wanaposema kwamba mimi nitaendaje kwenda kuungama kwa yule, atazijua siri zangu. Acha kujidanganya tena, mwambie mwenzako acha kujidanganya. Mwambie tena acha kujidanganya. Hakuna kitu cha namna hiyo. Hata ufanyaje halipo, halipo. Uliloliungama ni la kwako na Mungu. Yule mtu hata akitoka pale kwenye boksi la maungamo pale pale haelewi chochote, hajui chochote. Utamuua bure, lakini hutapata lolote. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo hawa ni mawakili wa siri za Mungu, wanatunza siri za Mungu.
Wanaishi siri za Mungu. Lakini pia Mtume Paulo anaendelea kuzungumza katika waraka wake wa pili kwa Wakorinto sura ya 5 aya ya 18 hadi ya 20, anasema hivi: lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Ndiyo maana inaitwa sakramenti ya upatanisho. Na kuna watu wamepewa huduma ya upatanisho, ndiyo hao makuhani wenu. Anasema ametupa huduma ya upatanisho, yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao. Sasa ametia ndani yetu neno la upatanisho. Kwa hiyo Mungu huyu ameweka lile neno ambalo aliliweka kwa Kristo ili aupatanishe ulimwengu na Mungu, lile neno la Kristo. Sasa Kristo naye, ndio maana kwenye Injili leo tumesikia kama Baba alivyonipeleka mimi, nami nawapeleka ninyi. Kwa hiyo ninawapeni kile nilichopewa na Baba, ambacho kilikuwa ni neema ya upatanisho, ya kuwapatanisha watu na Mungu. Sasa nawapeleka ninyi, nanyi mkafanye kazi ya kuwapatanisha watu na Mungu. Na ndio maana anawaambia kwanza pokeeni Roho Mtakatifu ili mkafanye hiyo kazi. Na kwa hiyo anasema ametia ndani yetu neno la upatanisho. Kwa hiyo mapadre ni wapatanishi wenu kati yenu na Mungu. Mmenielewa vizuri? Tumsifu Yesu Kristo. Ni wapatanishi wetu sisi na Mungu. Kwa hiyo anasema ametia ndani yetu neno la upatanisho. Basi sisi ni wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Kwa hiyo ni Mungu mwenyewe anayeongea. Ukienda pale kwenye sakramenti ya kitubio, ambayo pia tunaweza kuita sakramenti ya huruma ya Mungu, ambayo tunaweza kuita sakramenti ya upatanisho, ama sakramenti ya utakaso, ama sakramenti ya maondoleo ya dhambi. Unapoenda pale, neno linalotoka pale ni neno la Mungu, ndiye anayekuondolea, ndiye anayekupa. Ndio anasema Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, tunawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Kuwaombea ninyi mpatanishwe na Mungu. Kwa hiyo Mungu anatenda kazi kwa njia ya watu hawa, na hivyo ndivyo alivyochagua yeye mwenyewe ifanyike hivyo. Hatuwezi kumuuliza Mungu kwa nini. Mimi ni nani mpaka nimuulize Mungu kwa nini? Namna aliyoipenda yeye mwenyewe ndivyo ilivyo. Tunabaki kusema hivi ndivyo ilivyo. Hauwezi kumchunguza Mungu wala kumuuliza Mungu kwa nini, kwa nini, kwa nini. Ndivyo ilivyompendeza Mungu, na ndivyo alivyotaka iwe, na ndivyo ilivyo hata sasa, na itaendelea kuwa vivi hivi. Watu watahangaika, watajiuliza, watanung'unika, watapiga kelele, lakini namna ya Mungu itabaki kama ilivyo, na hivi ndivyo ilivyo. Basi hatuwezi kumhoji Mungu, hatuwezi kumuuliza Mungu mbona, mbona, mbona. Tumsifie Yesu Kristo. Mtakatifu Agustino anaeleza juu ya sakramenti hii, anasema ikiwa mtu anaweza kusema kwamba mimi ninaungama tu kwa Mungu moja kwa moja na wala sihitaji kwenda kwa padre, je, huyu mtu anataka kusema kwamba maneno yale aliyoyasema Yesu Kristo kama tulivyosikia hapa ni ya bure? Anauliza tena, anasema, je, Yesu alisema kwa kujifurahisha? Alipokuwa anawaambia mitume, pokeeni Roho Mtakatifu, wowote mtakao waondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakao wafungia dhambi wamefungiwa. Je, alikuwa anajifurahisha yeye mwenyewe? Na pale alipomwambia Petro na akiwaambia na wengine wote, pokea funguo za ufalme, nimekupa funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni.
au utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni, au wowote mtakaowaondolea dhambi hapa duniani na mbinguni watakuwa wameondolewa, na mtakaowafungia wamefungiwa. Basi je, Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa anawafurahisha mitume au alikuwa anajipendekeza kwao na kuwadanganya danganya na maneno matamu kama hayo? Au tunaweza kutumia lugha nyingine tukasema kwamba au alikuwa anawapaka mafuta kwa mgongo wa chupa ili waridhike waondoke mbele yake, alafu kila kitu kinabaki kama vilivyo? Alikuwa anamaanisha nini? Na kwa nini Mungu aseme namna hii? Kwa nini Mungu adanganyi? Na Mungu hadanganyi wala hadanganyiki. Tumsifu Yesu Kristo. Mtakatifu Agustino anajiuliza haya maswali ambayo hata mimi na wewe tunaweza kujiuliza. Anasema hivi, sio tu kwamba Mungu ana uwezo, sio tu kwamba Mungu ana mamlaka, na sio tu kwamba Mungu amegawa hayo mamlaka kwa watu wake, ila namna yake, jinsi yake, namna alivyoamua iwe, hivyo ndivyo alivyotaka iwe. Basi hatuna swali jingine. Kwa hiyo maana yake alichokisema Mungu ndivyo hivyo kilivyo. Njia za Mungu hazichunguziki, mamlaka ya Mungu haichunguziki. Akili zetu ni ndogo sana, wala hatuwezi kufanya chochote juu ya Mungu, na wala hatuwezi kumuuliza maswali, na wala hatuwezi kumuuliza tena kwa nini iko hivi na hivi. Tunatakiwa kupokea na kukubali kwamba hivi ndivyo ilivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Hivi ndivyo ilivyo, na tunapaswa kufuata. Ndugu yangu, usidanganyike na maneno ya watu, usidanganyike na kelele za watu, kama wale wanaosema mimi sasa siwezi kwenda huko kuungama, alafu unabaki na dhambi zako kwamba mimi siwezi kwenda kwa mtu yule, kwanza yeye mwenyewe. Tunatafuta sababu, oh, sijui kwanza yeye ananijua. Unatafuta sababu kibao, alafu mwisho unabaki na uchafu huko ndani. Mwambie mwenzako usijidanganye. Tumsifu Yesu Kristo. Nikwambie, ukiendelea kujidanganya, mwisho utakufa na dhambi zako, hata mbinguni ufiki, na wala uendi popote, na motoni unaenda. Acha kujidanganya. Mwambie wa kulia kwako na kushoto kwako, acha kujidanganya. Fuata taratibu zilizowekwa na Mungu. Umenisikia bila shaka, umenielewa bila shaka. Sasa kitu ninachoweza kuwaomba leo tunapofanya sakramenti hii au adhimisho ama kumbukumbu, basi leo tunapokumbuka kuwekwa rasmi kwa sakramenti hii ya upatanisho, huruma ya Mungu kwa kutupenda kwake, kwa kutuonea huruma, akatuwekea sakramenti hii ya upatanisho. Ninachoweza kusema ni hiki: jitahidi ndugu yangu kuungama. Usipotezwe na maneno ya watu. Mbingu ni kwa ajili yako. Hayo maneno ya watu unayasikia na mawazo ya hovyo hovyo yanayoingia kichwani mwako hayakupeleki popote, yanakupotezea hapa na kukuacha. Mwisho mwishoni unabaki wewe mwenyewe. Angalia vizuri, angalia vizuri. Mmenielewa bila shaka? Angalia vizuri. Sasa naomba niwaulize swali langu la mwisho. Sijui litakuwa swali la uzushi ama litakuwa swali ambalo litawakera. Sasa sijui mtanionaje nikiuliza hili swali, au labda niliache. Niulize, hamtani joboa joboa eh? Mnaahidi hamtanijoboa kweli? Niulize? Okay, sawa, ngoja niwaulize. Lakini sasa ninaomba wewe uanze kumuuliza mwenzako, Ninaomba uanze kumuuliza mwenzako hiki nitakachokuelekeza, na umuulize tu, naomba tu ujisikie huru kumuuliza. Alafu ikiwezekana umjibu hilo swali atakalokuuliza. Muulize hivi, wewe kwa siku unaoga mara ngapi? Muulize alafu mpe jibu. Kila mmoja amjibu mwenzake. Wewe muulize tu, wewe unaoga mara ngapi wewe? Mara ngapi? Kuna wa mara mbili, kuna wa mara tatu, na joto hili kuna wanaoenda zaidi ya mara tatu. Wapo, ila wengine wanapiga deshi hivyo hivyo. Sasa amekujibu mara mbili mara tatu unaoga Kwa mfano umetoka umeoga asubuhi umekuja hapa. Ukirudi na ukitembea tembea hapo unaenda unafanya nini? Naoga. Ukipumzika pumzika baadaye mchana hivi jioni ukitaka kutoka unafanya nini? Haya, unaenda tena unapotea potea huko mitaani, shughuli shughuli mitaani. Ukirudi jioni tena mara ngapi? Sasa mwambie tena hivi, huku unaoga mwili kwa nje, si ndio? Huo ni mwili huwa na binadamu ni mwili na roho. Sasa muulize, na huo mwili wa ndani huo uko rohoni mwako unaoga mara ngapi? Hiyo siri yako, sio? Umeuelewa ukweli eh? Umeelewa maana yake, ndio? Naweza nikawa naoga huku nje hata mara nne hata mara tano nikitaka, kila baada ya saa moja, kila baada ya masaa mawili naoga. Nikienda kulala nikishtuka usingizini joto, naenda kujimwagia narudi. Nalala tena nikishtuka kabla ya kuja kucha naoga, ili nitoke naoga. Nikitembea tembea nikifanya shughuli kidogo naoga, oga tu. Lakini ndani ya roho yako unaoga mara ngapi? Hivi usipooga mwili wako huku nje, hebu maliza wiki nzima hujaoga, utakaa kama ulivyokaa na watu kwa uhuru namna hiyo? Ukifanya hivi watu wanafunga pua, utakuwa nanuka, sio? Sasa muulize mwenzako, mwambie mwenzako tu hivi hivi, huko rohoni huwa naweza kuwa nanuka kiasi gani? Naweza kuwa nanuka kiasi gani? Mmenielewa? Lakini sasa nanuka kiasi gani kama sisafishi roho yangu? Na dalili za uchafu wa ndani ni nyingi sana: hasira, chuki, majungu, makelele, magomvi, vita, maneno maneno tu, wizi, udokozi, ufisadi, mauaji, kusingiziana, mwenyewe unakuwa chawa, na mambo mengi ambayo hayafai kabisa, yote yanatoka kule ndani. Ndio maana Yesu alisema kinachomtia mtu unajisi ni kitokacho ndani ya moyo wa mtu mwenyewe. Huku nje niko safi. Je, sitafanana na lile neno alilosema Bwana wetu Yesu Kristo akiwaambia Mafarisayo kwamba mnafanana na makaburi ambayo nje yanasafishwa, yanapakaliwa rangi, mnaweka na tiles, lakini ndani kuna nini? Je, sitaweza kufanana na wale Mafarisayo ambao Yesu aliwaambia kwamba ninyi ni wanafiki, mnasafisha vyombo vyenu na vidumu vyenu kwa nje na mnaosha vizuri, lakini ndani pamejaa nini? Uozo na uchafu. Mimi ambaye ninaoga kila siku mara mbili mara tatu nje, alafu ndani siogi, sijisafishi, sifanani na lile likaburi, sifanani na kile chombo kinachooshwa nje tu, sifanani na wale Mafarisayo ambao Yesu aliwasema. Je, sitoi harufu mbaya ndani yangu? Na kama ninatoa harufu mbaya ndani yangu, ni wapi naweza kuwa na usalama? Na inawezekana kweli ninanuka, Inawezekana. Jambo moja tu la kufanya, huruma ya Mungu iko kwa ajili yako. Huruma ya Mungu ndio msaada wako. Sakramenti ya kitubio ndio kitu chako cha kukuosha. Sakramenti ya kitubio ndio inayokusafisha na kukutakasa. Wala usiogope, usije ukaambiwa eti unaogopa kuambia kwamba kila wiki unaungama, unaungama, unaungama nini? Kuna mtakatifu mmoja, nadhani ni Mtakatifu Karoli. Huyu Mtakatifu Karoli Charles, huyu alikuwa anaungama kila siku, kila siku asubuhi, kila siku. Na sasa watu walikuwa wanamuona ni mtakatifu katika maisha yake. Hasa wakawa wanashangaa, wewe baba askofu, mbona wewe ni mtakatifu kabisa? Yaani inatosha hapo tena, sisi tukikuona tu maisha yetu yanabadilika yenyewe. Kwa nini unaungama kila siku? Akasema hivi, jana asubuhi niliungama, lakini niliendelea kuishi siku nzima mpaka usiku, mpaka leo asubuhi. Je, niliishi salama tu? Sikuwaza? Na kama niliwaza, je, mawazo yangu yote yalikuwa mazuri? Akasema, ninakaa ofisini nakutana na watu na wahudumia watu. Inawezekana nilimjibu mtu vibaya, inawezekana nilimtazama mtu kwa dharau, inawezekana sikumpokea mtu vizuri pale ofisini, inawezekana nilikasirika nikasema neno gumu kwa mtu yule, inawezekana kuna kitu chochote nilifanya, hata kama sikumwambia, lakini inawezekana nilimdharau au nilisema vibaya au nilitenda vibaya. Inawezekana sikutimiza wajibu wangu sawa sawa, inawezekana nilikuwa mzembe katika mambo fulani fulani. Kunapokucha, kabla sijaanza misa, lazima niungame, lazima nijitakase, lazima nijitengeneze vizuri. Basi ndio majibu yake. Mimi ninayeweza kupitisha muda mrefu ninakuwa na hali ya namna gani? Tunaombwa leo tuikimbilie huruma ya Mungu, tukimbilie huruma ya Mungu, tuitafute huruma ya Mungu. Huruma ya Mungu ikuletee baraka na neema. Huruma ya Mungu ikutakase. Huruma ya Mungu ikupe nguvu. Ni sakramenti inayotupa nguvu, inayotuimarisha, inayotupa neema, inayotufanya tuwe watu wapya, inayotufanya tutakasike, inayotupatanisha sisi na Mwenyezi Mungu. Huruma ya Mungu ni msaada kwa kila mmoja wetu. Na tuombe huruma ya Mungu iwe kati yetu leo tunapohitimisha ile novena ya huruma ya Mungu iliyokuwa inasaliwa leo, iwe ni utimilifu wa zile baraka na neema. Na ninaomba neema hizi zikadumu kuwa nanyi. Nawatakieni heri, baraka na neema za huruma ya Mungu na za ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo ziwe nanyi nyote. Na Mungu awabariki. Wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana Mtakatifu, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Takatifu Katoliki la Mitume, naungama ubatizo mmoja. Jalia kwa mwanao Yesu Kristo, ndugu yetu, na mwali wa upendo unaowashwa mioyoni mwetu na Roho Mtakatifu, viamshe tena ndani yetu tumaini lenye baraka la kuja kwa ufalme wako. Neema yako itubadilishe Kuwa wakulima wenye bidii wa mbegu za kiinjili. Mbegu hizi ziubadili kutoka ndani, ubinadamu wako udhihirike milele. Neema ya Jubilei iamshe tena ndani yetu maujaji wa matumaini, hamu ya hazina za mbinguni, na imwage juu ya dunia yote furaha na amani ya mkombozi wetu. Kwako Mungu unayetukuzwa milele, iwe sifa na utukufu milele na milele. Amina. Mazao yaisha na kazi.
E Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, nakushukuru sana kwa ajili ya waamini hawa waliojongea hapa mbele. Uliwapa uwezo na nguvu ya kufanya kazi na wakapata, na ndio leo wanakurudishia japo kidogo kama shukurani. Ulimbariki Tobiti na kumponya kwa sababu ya matendo ya haki na sadaka zake nyingi. Na Tobiti anatufundisha kuwa tusitoe kwa uchoyo, bali tutoe wanaotoa. Wabariki na uwalinde na kila uharibifu kutoka kwa yeyote aonekanaye na asiyeonekana. Naomba kuza ukarimu ndani yao na bidii ya kutumia vema yale uliowapa kwa upendo wako. Wajalie wasirudi nyuma hata mara moja, na kila maisha yao ya kusifu na kukueneza wewe uliye mtukufu popote walipo na watakapokwenda. Baba mwema, nakushukuru sana na kusihi sana, endelea kuwabariki sawasawa na neno lako, kwani wamelishika neno lako. Naomba uponye magonjwa yao, uwaepushe na hatari zote za roho na za mwili, na pia uwape nguvu ya kudumu katika neno lako na katika maagizo yako sasa na siku zote. Na hivi ndivyo Bwana awabarikivyo ninyi. Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana awaangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Bwana awainulie uso wake na kuwapa amani. Bwana awalinde na mabaya yoyote. Bwana awalinde na nafsi zenu. Bwana awalinde na mtokapo na mwingiapo, tangu sasa na hata milele. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe na Roho Mtakatifu milele na milele. Asante. Inafaa yaongezwe. Asante. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
E Bwana, tunakuomba uvipokee vipaji wanavyokutolea watu wako pamoja na wale wanaozaliwa upya, ili wakiisha kufanywa wapya kwa kuliungama jina lako na kwa ubatizo wapate kuifikia heri ya milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, kukutukuza kila wakati, e Bwana, lakini hasa wakati huu kutangaza utukufu wako, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Yeye ndiye mwana kondoo wa kweli aliyeondoa dhambi za ulimwengu. Yeye ndiye aliyeangamiza mauti yetu kwa kufa kwake, na alitengeneza upya uzima kwa kufufuka kwake. Kwa sababu hiyo, katika upeo wa furaha ya Kipasaka, ulimwengu mzima unashangilia, lakini pia nguvu za mbinguni na majeshi ya malaika wanaimba utenzi wa utukufu wako, wakisema bila mwisho. Hosana, Hosana. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu Ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitoa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani yetu. Ee Bwana, tuna twatu mpaka ujapo, hapo kuja, Ee Bwana. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na askofu wetu mkuu Yuda Tadei Ruwaichi, askofu msaidizi Henry Mchamungu na wakleri wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Wakumbuke na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie na sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, Katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa imani na kwa matumaini makuu, kwa pamoja na kwa sauti tusali ile sala aliyotufundisha Bwana wetu Yesu Kristo. Baba yetu uliye mbinguni, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yako, tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao wanaoalikwa kwenye karamu hii ya mwana kondoo. Mwili na damu ya Yesu Kristo vitulinde na tuupate uzima wa milele.
Mwili wa Kristo. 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 Mwili wa
Low battery. Please charge. Low battery. Please charge. Low battery. Please charge. Low battery. Please charge.
Tuombe. Iendelee kufanya kazi daima katika roho zetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo.
Low battery. Please charge.
Tarehe 20 mwezi wa 4. Jumuiya ya Zamu ilikuwa ni Mtakatifu Francis wa Asizi, walitoa shilingi milioni 1 na mchango wa pili ulikuwa shilingi 875,900. Jumla ilikuwa shilingi 1,875,900. Sasa ninamkaribisha kiongozi wa jumuiya Mtakatifu Paulo Mtume atueleze Mungu alichowajalia kuchanga kwa kipindi cha miezi 9 mpaka leo tarehe 27 mwezi wa 4. Karibu.
Taifa Yesu Kristo.
Low battery. Please charge.
Mimi ni mwakilishi katika jumuiya ya Mtakatifu Paulo Mtume. Katika kipindi cha miezi 9 Mungu ametujalia shilingi 700,000. Naomba tuunge mkono kwa mchango wa pili.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi wakati tunaendelea na mchango wa pili, tusikilize matangazo. Dominika ya Huruma ya Mungu mwaka C, mwaka wa Kanisa, tarehe 27 mwezi wa 4. Saa takatifu kuabudu Ekaristi Takatifu. Alhamisi ya tarehe 1 mwezi wa 5 ni Mtakatifu Yohane Mbatizaji na kwaya ya Mtakatifu Maria Goretti.
Low battery. Please charge.
Alhamisi ya tarehe 8 mwezi wa 5 ni Mtakatifu Elizabeth na kwaya ya Mtakatifu Gregory Mkuu. Misa za jumuiya. Jumatatu tarehe 28 mwezi wa 4 ni Mtakatifu Katarina wa Siena.
Power off.
Ibada ya misa ni saa 12 jioni. Alhamisi tarehe 1 mwezi wa 5 ni Mtakatifu Joseph. Ibada ya misa ni saa 12 jioni. Jumatano tarehe 14 mwezi wa 5 ni Mtakatifu Matia. Ibada ya misa ni saa 12 jioni. Viongozi wa jumuiya wafike parokiani kumchukua Baba Padre. Mchango wa Biblia. Mchango wa pili Dominika ya leo tarehe 27 mwezi wa 4 ni mchango wa Biblia.
Low battery.
Mchango utapelekwa jimboni.
Please charge.
Mwezi wa Mama Maria. Alhamisi tarehe 1 mwezi wa 5 2025 ni Mei Mosi, tunaanza mwezi wa Mama Bikira Maria. Ibada ya misa ya ufunguzi itaanza kwa maandamano yatakayoanzia Mbezi Sekondari kuelekea kanisani saa 10:30 jioni. Waamini wote washiriki bila kukosa. Shirikisho la kwaya parokia wataimba. Kila siku hapa parokiani kutakuwa na kusali rozari itakayoanza saa 11 jioni. Ijumaa tarehe 2 mwezi wa 5 rozari itaongozwa na ushirika wa Moyo Mtakatifu wa Yesu. Siku za Jumamosi rozari itaongozwa na watoto, na siku za Jumapili ni utume wa Fatima.
Low battery. Please charge.
Kikao cha wazazi wa watoto wa mafundisho ya kipaimara. Jumamosi ijayo tarehe 3 mwezi wa 5 kutakuwa na kikao cha wazazi na walezi wa watoto wa mafundisho ya kipaimara. Kikao kitafanyika hapa parokiani saa 3 asubuhi. Ni kikao muhimu sana, hivyo tunaomba wazazi na walezi wasikose kufika katika kikao. Fomu ya tathmini kwa ajili ya uinjilishaji katika jumuiya yetu. Tunaomba viongozi wa jumuiya warudishe fomu walizochukua kwa ajili ya kujaza tathmini ya uinjilishaji uliofanyika katika jumuiya zetu kipindi cha Kwaresma. Uzinduzi wa jimbo jipya la Bagamoyo.
Low battery. Please charge.
Tarehe 29 mwezi wa 4, siku ya Jumanne saa 11 jioni katika kanisa Kutakuwa na misa ya kumwaga na kumtakia kila la heri Askofu Stefano Musomba. Waamini wote tunaalikwa kushiriki ibada hiyo. Vyama vya kitume, taasisi mbalimbali jimboni wanaalikwa kuandaa zawadi, yaani bahasha na mtaji na fedha ambazo atakabidhiwa Askofu Musomba mwisho wa misa, zitakazomsaidia katika utume wake. Jumamosi tarehe 3 mwezi wa 5 kutakuwa na msafara wa kumsindikiza Askofu Stefano Musomba kuelekea Bagamoyo. Msafara huo utaanzia katika kanisa kuu la Mtakatifu Joseph saa 3 asubuhi na njia itakayotumika ni barabara ya Bagamoyo.
Low battery. Please charge.
Jumapili ijayo tarehe 4 mwezi wa 5 kutakuwa na misa ya kusimikwa kwa askofu wa kwanza wa Bagamoyo, Mhashamu Askofu Stefano Musomba. Ibada ya misa itaanza saa 3 asubuhi katika viwanja vya Marian School. Mabenchi kanisani. Mabenchi yote kanisani yamewekwa sponji ili kuzuia watu wasiumie wakati wa kupiga magoti. Hivyo basi, tunaomba waamini kuwa waangalifu na kutunza sponji hizo kwa kutokuweka miguu juu, viatu na kadhalika, ili kudumisha usafi wa sponji hizo pamoja na kuzuia kuharibika mapema.
Low battery. Please charge.
Tunaomba mtu amalizapo kupiga magoti basi avunje sehemu hiyo ya kupiga magoti. Umoja wa Skauti Katoliki Tanzania. Wajumbe wa Skauti kutoka jimboni watakuja hapa parokiani kwetu Dominika ya tarehe 11 mwezi wa 5 kwa lengo la kutoa semina ya Umoja wa Skauti Katoliki Tanzania. Semina hiyo ya Skauti itahusisha watoto kuanzia miaka 6 na kuendelea. Hivyo tunaomba wazazi au walezi wawaandae watoto wao kwa kuwaleta na kuwahimiza kushiriki semina hiyo. Semina itafanyika kila baada ya misa kuisha.
Low battery.
Ujenzi wa kanisa kuu Gezaulole Kigamboni.
Please charge.
Tunaomba viongozi wa jumuiya wakusanye fedha si chini ya shilingi 2,000 au zaidi kupitia fomu walizokuwa nazo kwa kila mbatizwa. Fomu na fedha zirudishwe katika ofisi ya parokia. Mwisho ni tarehe 4 mwezi wa 5. Jubilei ya miaka 50 ya upadre wa Padre Stephen Nyilawila. Padre Stephen Nyilawila ambaye alikuwa paroko wetu hapa parokiani atatimiza miaka 50 ya upadre tarehe 13 mwezi wa 7 2025. Anaomba waamini wote wenye mapenzi mema washiriki naye tarehe 18 mwezi wa 7 2025 kwa ibada ya misa takatifu na baadaye kwa tafrija.
Low battery. Please charge.
Ili kufanikisha shughuli hiyo, anaomba mchango wako kabla ya tarehe 1 mwezi wa 7 2025. Mchango wako tuma kwa mweka hazina wa parokia au kupitia ofisi ya parokia. Bahasha za marafiki wa Baba Mtakatifu. Kama tulivyokumbuka, tulichanga michango yetu kupitia bahasha za marafiki wa mashirika ya uinjilishaji ya Baba Mtakatifu, hivyo walitoa kadi za Pasaka. Baada ya misa, tunaomba viongozi wa jumuiya wafike ofisi ya parokia kuchukua kadi hizo. Karismatic Katoliki. Karismatic Katoliki hapa parokiani Dominika ya leo tarehe 27 mwezi wa 4 hawatakuwa na fellowship.
Low battery. Please charge.
Badala yake watakwenda kushiriki fellowship ya dekania ya Mtakatifu Thomas More itakayofanyika Milango za toleo la Bwana parokia ya Buzuruga. Wanakarismati na watu wote wanaopenda kushiriki wafike hapa parokiani saa 8 kamili mchana ili waondoke kwa pamoja. Tangazo la ndoa kwa mara ya kwanza. Bwana Julius Agostino Mtambi na Diana Paul Shayo wote wa Salasala. Bwana Anton Gila Mikawa wa Mbezi Juu na Elisa Alex Edward wa Mbezi Beach. Wenye kujua kizuizi cha ndoa hizi watoe taarifa kwa padre. Usafi na usimamizi kanisani. Jumatatu tarehe 28 mwezi wa 4 ni Mtakatifu Lwanga.
Low battery. Please charge.
Jumatatu tarehe 5 mwezi wa 5 ni Mtakatifu Gaspari. Jumatatu tarehe 12 mwezi wa 5 ni Mtakatifu Nicholas. Jumatatu tarehe 19 mwezi wa 5 ni Kristo Mfalme. Jumatatu tarehe 26 mwezi wa 5 ni Mtakatifu Gabrieli, na Jumatatu tarehe 3 mwezi wa 6 ni Mtakatifu Yohana Mtume. Tunaishukuru Jumuiya ya Mtakatifu Paulo Mtume kwa usafi, usimamizi na matoleo yao. Sadaka michango juma lililopita tarehe 20 mwezi wa 4. Alhamisi Kuu tarehe 17 mwezi wa 4 ilikuwa ni shilingi 1,029,000. Ijumaa Kuu tarehe 18 mwezi wa 4 ilikuwa ni 2,673,100. Dominika ya Pasaka sadaka jumla ilikuwa 2,456,600.
Low battery. Please charge.
Mchango wa maendeleo ulikuwa jumla shilingi 1,875,900. Shukrani jumla ilikuwa 1,042,600. Zaka jumla ilikuwa 332,500. Mavuno jumla ilikuwa 709,500. Mwisho wa matangazo. Kwa ufasaha zaidi tupitie kwenye ubao wa matangazo. Tumsifu Yesu Kristo.
Bwana awe nanyi.
Low battery. Please charge.
Tuinamishe vichwa tupokee baraka. Mungu aliyependa kuwajalia mema ya ukombozi na kuwafanya wana kwa ufufuko wa mwanaye wa pekee, awajalie mfurahie kwa pamoja baraka yake. Naye aliyewajalia zawadi ya uhuru wa kudumu, awafanye washiriki wa urithi wa uzima wa milele kwa kazi yake ya ukombozi. Nanyi mliofufuka katika ubatizo kwa njia ya imani, mstahili kuunganishwa naye katika makao ya mbinguni kwa kuishi kiadilifu hapa duniani.
Low battery. Please charge.
Na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani. Haleluya, haleluya. Tumshukuru Haleluya,
Low battery. Please charge.
haleluya. Nawatakia Dominika njema. Asante.